Chakula cha asilia zaidi, aliweza baada ya sekunde chache tu Alibera kuokoa maisha yake. Kwa hiyo kuonyesha kwamba asilia zaidi aliweza baada ya sekunde chache tu Alibera kuokoa maisha yake. Kwa hiyo kuonyesha kwamba chakula kina umuhimu sana kwenye afya ya akili. Lakini leo najifunza kitu ambacho kinaharibu akili, kinaleta magonjwa, kinaleta vifo vingi katika vitu ambavyo tunatakiwa tuwe na kiasi. Lakini kiasi maana yake ni kuwa kutumia vitu ambavyo vinafaa kwa kiasi na vitu ambavyo havifai kuviacha kabisa. Shukuru Mungu kwamba katika ile njozi ya afya ya 1863 aliyopata Nabii Mama White aliweza kuokoa dunia na vifo vingi kwa kuwafundisha watu waache kunywa pombe, watu wa Mungu waache kunywa pombe. Sasa nina mtoto mmoja, yule mtoto Fotu, unaweza kuja hapa nikuulize swali. Kimbia, lakini uangalie hizo waya usije uka. Sasa ikiwa mtu amepoteza damu nyingi na ni mahututi, yuko sana, takupa zawadi. Sasa damu ni chakula ambacho unapewa kwa mrija. Ikiwa wewe umepoteza damu sana na huna damu, unapewa damu. Lakini je, ni halali kula damu? Mungu alisema wanyama mtakula, lakini hamtakula na uhai ambao ni damu yao. Kwa hiyo damu hailiwi, na hata watu wanaweza kunywa damu labda ya ng'ombe, ya mbuzi, lakini sio damu ya binadamu. Kwa hiyo kuna vitu fulani tunaweza kutumia kama dharura wakati tuna hatari ya kupoteza maisha. Katika chuo kikuu cha Loma Linda ambacho na mimi najivunia kuwa nilisoma pale, walikuwa wa kwanza duniani kupandikiza moyo wa nyani kwa binadamu, na binadamu akaishi siku chache. Alikuwa mtoto ambaye moyo wake ulikuwa haukukua, undeveloped heart. Alikuwa asiwe na uhai. Wakamwekea moyo wa tumbili akaishi. Lakini sasa ni vitu vya ajabu. Sasa leo swali ni kwamba je, pombe ni dawa, chakula au sumu? Pombe inaleta raha kama wengine mnaona kwenye picha huko, lakini ni raha ya bandia. Ni dawa ya kulevya ya hatari zaidi duniani. Na unajua nusu ya wagonjwa walioko Muhimbili kwenye hospitali ya magonjwa ya akili wanatokana na unywaji wa pombe, na hao vichaa wanafungwa kitambulisho, jina linafungwa kwenye kidole cha mguu, asivyo hawajitambui. Pombe inaua watu wengi kuliko madawa yote ya kulevya yakichanganywa pamoja. Yaani pombe ni dawa ya kulevya inayoleta vifo vingi kuliko madawa mengi mengine ya kulevya. Lakini sasa pombe ni sumu halali. Anasema ni halali kwa watu zaidi ya miaka 18, wenye umri zaidi ya miaka 18 ni halali, lakini sio halali kwa watoto chini ya miaka 18. Sasa ikiwa ni kitu kizuri, kwa nini watoto wakatazwe? Na kama ni kitu kibaya, kwa nini watu wazima wakatazwe? Kwa hiyo pombe ni dawa ya kulevya, huleta mazoea sugu, Huleta utegemezi sugu ambao tunaita uraibu. Mnywaji huongeza kiasi cha kunywa pombe siku kwa siku. Ni vigumu kuacha, kwani anakuwa mraibu au mtumwa. Ni mzembe, hajiwezi kimwili na kiakili, haelewi vitu vimzungukavyo, maamuzi yake yamepotoka. Ni mgomvi na hatari, huchanganyikiwa, mapigo yake ya moyo huhafifika na kupiga haraka, yaani anapata madhara katika moyo. Sasa matumizi ya pombe yameeneaje duniani? Zamani ukiangalia ratio au uwiano kati ya wanaume na wanawake wanaokunywa pombe, ilikuwa kama wanaume 10 wanakunywa pombe, mwanamke mmoja tu anakunywa pombe. Lakini siku hizi imekuwa 2 kwa 1, yaani wanaume wawili wanakunywa pombe, kuna mwanamke mmoja naye anakunywa pombe. Kwa hiyo sasa nisema theluthi ya wanywaji wote ni wanawake. Na pia ulevi umeongezeka sana kwa vijana. Je, mlevi amezaliwa au ni tabia ya kuigwa? Ni tabia ya kuigwa. Lakini hapo kwenye picha unaona magari yamevunjika, na ulevi huleta takribani nusu ya ajali zote za barabarani, lakini ni halali. Huleta ongezeko wa jinai kwa nchi zote duniani, yaani watu wanaoua wenzao, wanaovunja sheria wengi sana husababishwa na unywaji wa pombe. Sayansi inasemaje? Ulevi ukifika, yaani kilevi kikifika tumboni, kinaenea upesi kwenye mwili mzima na kusisimua na kubadilisha akili na mawazo. Matokeo kwa mtu wa tabia hii ni magonjwa mazito na sugu, hasa magonjwa ya ubongo, magonjwa ya mishipa ya fahamu, magonjwa ya mfumo wa chakula, mfumo wa moyo na mishipa ya damu. Sumu ya kilevi huweza kuleta upofu na kifo siku moja. Mimi nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa anaishi hapa hapa Makongo, alikufa kwa kunywa alcohol au kilevi. Siku moja tu alikunywa kupita kiasi. Yeye alikuwa anafanya kazi kwenye maabara, na kwenye maabara kuna ile spirit ambayo ni kilevi, na watu wa maabara wanakunywa, lakini yeye alikunywa chupa nzima, ikawa mauti yake siku hiyo. Biblia inasemaje? Methali 23 fungu la 22 inasema, usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo au miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Kumbe kunywa pombe kunalinganishwa na kula nyama. Anasema usiwe miongoni mwao wanywao mvinyo au miongoni mwao walao nyama kwa pupa. Na inasema pia usitazame mvinyo iwapo ni nyekundu, itiapo bilauri rangi yake, ishukapo taratibu, mwisho wake huuma kama nyoka. Na hapo namuona nyoka kama unaona kwenye. Kwa hiyo pombe katika Biblia imefananishwa na nyoka. Na pia ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu. Hiyo imeandikwa katika Isaya. Sasa kileo ni kileo, hata kama unafikiri hakina nguvu. Pombe ni sumu inayoua polepole, sumu inayoua watu wanaodanganyika kwamba wanakunywa kidogo. Wachina wana methali wanasema, kwanza mnywaji wa pombe anachukua bilauri, halafu bilauri inachukua bilauri, halafu bilauri inachukua chupa, halafu chupa inamchukua mtu. Pombe huongeza idadi ya vifo, lakini Hapa pia hadithi moja kwamba unywaji wa pombe zamani hapa kwetu Afrika ilikuwa kitu kinacho, walikuwa wazee tu ndio wanakunywa kama tambiko. Vijana na wanawake walikuwa hawanywi pombe. Labda kwa sababu nyie wote ni vijana, labda hamjui kwa sababu ni zamani sana. Sasa hivi hata vijana na wanawake wanakunywa pombe, na walikuwa wanakunywa kama tambiko wakati wa mikataba kama ndoa au mauzo ya ardhi au kumalizika kwa vita. Walikuwa wanakunywa kwa amani, yaani kutafuta kusema sasa ndiyo ile isema kiapo cha damu kiligeuka kuwa kiapo cha pombe na ikawa vyema zaidi. Watu ndivyo wanafikiri hivyo, kwa sababu zamani watu walikuwa wanagongana, wanakata kidole, damu inachuruzika, alafu wanagonga mikono pamoja, wanasema toast kwa amani na kwa maendeleo. Yaani ni kwamba tumechanganya damu, kwa hiyo sasa tu ndugu, hatuna ugomvi tena, hatuna uhasama tena. Kwa hiyo sasa badala ya watu kuapa kwa damu, wakaanza kuapa kwa pombe. Ndio sababu hata siku hizi ninashangaa hata harusi za Kisabato watu wanagonga bilauri kwamba wanachanganya damu, wanaita toast. Mimi kwa kweli sipendi kabisa. Siku zingine ninafanya kama kushurutishwa, kama kulazimishwa, lakini sipendi kwa sababu hicho ni kiapo kwamba tunaapa kwamba tumekuwa ndugu, lakini tunaapa kwa pombe. Ingekuwa vizuri tungeapa kwa damu. Sasa kwa nini kiapo cha pombe kinasemekana kama ni kizuri zaidi? Ni kwamba watu wakisha kunywa pombe wanaweza kuwazidi wenzao ujanja. Na hii ilitokea kule Yalta baada ya vita kuu ya pili. Walikaribishwa watu maarufu duniani, walikuwa waziri mkuu wa Uingereza Sir Winston Churchill, halafu alikuwa president wa Marekani Roosevelt, alikuwa president wa Ufaransa Charles de Gaulle, alikuwa mkuu wa Russia Joseph Stalin na mkuu wa China. Walikuwa wanafanya mkataba wa kumaliza vita. Sasa Warusi wana pombe inaitwa vodka, ni pombe kali kama vile gin au whisky, lakini ninyi wengi wenu hamzijui hizi pombe kwa sababu ni Wasabato, hamnywi pombe. Lakini wanaokunywa wanajua kwamba hiyo vodka ndio pombe kali kuliko zote duniani. Sasa Warusi wao wakinywa pombe kwanza wanakula sausage za nguruwe nyingi na ni mbichi mbichi, sio kwamba imepikwa vizuri, alafu ndio wanakunywa. Na kwa Warusi kuna sheria kwamba wakijaza glasi, wakisema toast, lazima uimalize yote ndio ukae chini. Kwa hiyo sasa hawa wageni ambao hawakujua kwamba mwenzao Joseph Stalin wa Urusi amekula nyama nyingi kwanza, tena nyama mbichi, na kwa hiyo pombe haimdhuru, basi nusu ya Ulaya ikaingia kwa Russia, Eastern Europe yote ikaingia upande wa Russia, na wale wakaambulia tu Ujerumani na mji wa Berlin ndio ukagawanywa mara mbili, sehemu ikawa ya Warusi, sehemu ikawa ya hawa mataifa mengine yote. Kwa sababu anyway, lakini hiyo nasema tufute manukuu, isije nikaambiwa kwamba nimewatukana hao watu. Sikuwatukana, lakini nasema tu kwamba pombe inatumika kudanganya wengine, kwa hiyo inaambiwa kwamba ni nzuri zaidi kuliko kiapo cha damu, lakini huongeza vifo na hudhoofisha utendaji wa ini kiasi ambacho ugonjwa wa kukauka ini na ugonjwa wa kansa ya ini unaongezeka kwa wale wanaokunywa pombe. Na pia huleta vidonda vya tumbo. Imesemekana madaktari wanasema kwamba kama una vidonda vya tumbo na unakunywa pombe, hakuna sababu ya kukutibu, maana huwezi kupona. Maana ukipona tu pombe itaanzisha vidonda vingine. Huleta ugonjwa wa kuvimba kongosho, na pombe katika ubongo ndio tena balaa kubwa, maana huongeza kasi ya hasira na huongeza ugomvi kati ya wanandoa, na pia hudhoofisha uti wa wa mifupa, kuleta upungufu wa damu. Kwa kweli hakuna ugonjwa ambao hauwezi kuletwa na pombe, kwa sababu pombe ni sumu. Hata magonjwa ya kuambukiza yatazidi, maana hushusha uwezo wa mfumo wa kinga. Kwa hiyo watu wanaotumia pombe wanapata magonjwa mara kwa mara ya bakteria na ya virusi, na hushusha uwezo wa kinga kwa 67%. Labda mnakumbuka kwamba tulizungumza juu ya sukari, kwamba sukari inapunguza uwezo wa chembe hai nyeupe ambazo ndio askari wanaolinda mwili kuulinda mwili. Kama chembe hai moja iko sawa, haina sukari, inaweza kuua bakteria 14, lakini ukinywa soda moja tu yenye vijiko, maana soda moja ya Fanta ina vijiko vya sukari 12, unapunguza uwezo wa hiyo chembe hai nyeupe kuwaua bakteria. Hivyo hiyo soda moja inapunguza kiasi ambacho hiyo chembe hai badala ya kuua bakteria 14 inaua bakteria 5.5 tu. Na ukinywa soda moja na nusu ambayo ni sawa sawa na vijiko vya chai vya sukari 18, hiyo chembe hai itaweza kuua bakteria wawili tu. Kwa hiyo hao wengine wanafanya nini? Hao wengine wanaendelea kuangamiza mwili. Kwa hiyo kama sukari inapunguza uwezo wa chembe hai nyeupe, pombe itakuwa zaidi, maana yenyewe ina sukari nyingi au inabadilishwa kuwa sukari nyingi mwilini. Sasa kwa hiyo kunywa pombe kunafanya watu waugue mara kwa mara, na kwa hiyo wahitaji madawa mengi. Na pia kitu kingine cha ajabu ni kwamba pombe, mlevi kwa kawaida huongeza kilo 7 kila mwaka za uzito. Hapo kwenye picha utaona mtu mnene, na pia inaleta msongo wa mawazo. Suzi anakunywa 3 tu kwa wiki, lakini anaonekana yuko na msongo mkubwa wa mawazo. Pombe huongeza kasi ya ugonjwa wa presha, lakini huongeza uwezekano wa uchokozi. Pombe kwa wajawazito ni balaa. Wajawazito wanazaa watoto waliopungukiwa na akili, watoto wasio na uzito kamili, watoto wanazaliwa njiti. Je, pombe ina faida yoyote? Labda kifupi kabisa ni kwamba kuna watu wamesema watu wanaokunywa mvinyo glasi moja kila siku wanazuia magonjwa ya moyo. Kuna ukweli, lakini Shirika la Afya Duniani limesema kwamba hiyo ni matokeo ya kampeni tu za biashara, na kweli pombe inatangazwa kuliko kitu kingine chochote. Je, ni sawa kujaza maisha sherehe? Na pia ni kifungo. Tuachane na pombe, lakini baadaye kama tukiwa na nafasi nitawaelekeza jinsi ya kuwasaidia walevi ambao ni watumwa kuweza kuachana na pombe. Mungu awabariki.